Kutamka wazi kwamba kampeni ya malezi, makuzi na maendeleo ya watoto nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania.
Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 17.6 ya watoto ambao wapo chini ya umri wa miaka 5 hapa Zanzibar wana udumavu, hali inayohitaji mshikamano wa pamoja ili kufanya usuluhisho wa tatizo hilo. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kampeni ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto Zanzibar, hafla ambayo imefanyika katika kiwanja cha Mnara wa Kumbukumbu Mwembe Kisonge Michenzani Kisiwani Zanzibar, mwenyekiti na msarifu wa Zanzibar Maisha Bora Foundation na kinara wa program ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto ambaye ni mke wa rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi anasema.
Ninaamini kwa dhati kuwa malezi na makuzi bora katika umri wa awali ni msingi imara wa kujenga taifa lenye raia wema, afya, elimu, nidhamu na maendeleo endelevu. Ndugu wananchi, lengo kuu la mkusanyiko wetu huu ni kuzindua kampeni ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa ECD hapa Zanzibar. Mpango huu unakusudia kukuza uelewa wa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhusu umuhimu wa malezi yenye mwitikio, lishe bora, afya njema, elimu na ulinzi wa mtoto.
Akiwazungumzia wahudumu wa ngazi ya jamii katika kufikisha huduma za afya kwa jamii, Mama Mariam anasema.
Ndugu wananchi, kwa upande wa Zanzibar Maisha Bora Foundation tumekuwa mstari wa mbele katika kusaidia masuala ya maendeleo ya makuzi ya mtoto, hususan katika programu za lishe na huduma ya afya ya mama na mtoto. Kupitia jitihada hizi tumeweza kuwafikia wanufaika zaidi ya 50,000 katika shehia 67 na vijiji 664 Unguja na Pemba. Mafanikio haya yamewezekana kwa ushirikiano wa karibu na wahuduma wa ngazi ya jamii, community health workers. Nimewaona hapo, asanteni sana community health workers, ambao wamekuwa nguzo kuu katika kufikisha huduma moja kwa moja kwa wananchi. Kupitia mpango wa Village Health and Nutrition Days, tumefanikisha ongezeko kubwa la mahudhurio ya mama wajawazito kliniki kutoka 10% hadi 43.5. Vile vile watoto 1549 wamepatiwa huduma ya chanjo za kawaida, yani routine immunization.
Mama Mariam akazungumzia kuhusiana na tafiti za elimu katika ngazi ya awali kwa watoto pamoja na kutoa rai.
Tafiti zinaonyesha asilimia 17.6 ya watoto chini ya miaka 5 hapa Zanzibar wana udumavu, hali inayohitaji mshikamano wa kitaifa. Hivyo basi, juhudi hizi za pamoja ni sehemu ya suluhisho endelevu la tatizo hili. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tafiti zinaonyesha kuwa elimu ya makuzi ya awali ya mtoto ECD ina umuhimu wake mkubwa katika kujenga uchumi ulimwenguni. Pia huduma zake zinapunguza gharama ya kijamii na kiuchumi zinazotokana na matokeo ya matatizo ya afya na elimu, na hivyo kusaidia kuweka misingi ya uchumi unaoendelea na unaojumuisha kila mtu. Mshindi wa tuzo ya Nobel katika uchumi, Profesa James J. Heckman amefanya tafiti zinazoonyesha kuwa uwekezaji katika elimu ya awali kwa watoto unaleta faida kubwa zaidi kwa uchumi kuliko uwekezaji katika umri mkubwa. Kwa mujibu wa mtafiti huu, kila dola inayowekwa katika ECD inaweza kuleta mapato kati ya mara 7 hadi 10 katika siku zijazo. Hii ni kwa sababu watoto waliopata makuzi mema mapema wana uwezekano wa kuwa na uelewa mzuri mashuleni, afya njema na ufanisi wa kiuchumi. Hivyo basi, kutokana na umuhimu huu, Rai yangu kwenu, msirudi nyuma katika juhudi hizi kwa manufaa ya nchi yetu. Aidha, tunashuhudia kuwa serikali kupitia taasisi ya Rais Ufuatiliaji Serikalini chini ya ufadhili wa Big Wheel Philanthropy umefanya utafiti kuhusiana na hali halisi ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto, ambao umetuonyesha kuwa kuna uelewa mdogo katika masuala haya kwa wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla. Hivyo basi, tumeona ni vyema tuzindue kampeni hii maalum ili kuleta uelewa mpana zaidi juu ya masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa wananchi wetu hapa nchini. Ndugu wananchi, kampeni hii tunayoizindua hapa leo haipasi kuwa tukio la siku moja, bali iwe ni harakati ya muda mrefu na endelevu ili kuhakikisha kila mtoto wa Zanzibar kuanzia hatua ya ujauzito kwa mama yake anapokuwa tumboni hadi umri wa miaka 8 anapata haki zake za msingi ambazo ni afya bora, lishe sahihi, ulinzi, malezi yenye mwitikio, elimu ya awali na mazingira salama ya ukuaji ili kufikia utimilifu wake. Na hapa niseme, siwezi kuondoka hapa bila kusisitiza swala zima la udhalilishaji wa watoto. Haya yote tunayoyafanya, kama bado tatizo la udhalilishaji linaendelea, basi itarudisha nyuma sana juhudi hizi.
Kuhusiana na sera malezi na makuzi na maendeleo kwa watoto, Mama Mariam anasema pamoja na kutoa wito kwa jamii,
Uhamasishaji wa viongozi wa dini, jamii na kisiasa kushiriki katika kuhamasisha mabadiliko ya tabia na sera. Na hapa niweke msisitizo, kwa kweli lazima tuwe na sera inayotuelekeza kabisa kuhusu ya malezi na makuzi ya mtoto, ili iwekwe kisheria na iwe ni wajibu wa kila idara na mtu husika, ili tuweze kufikia lengo letu na hayo maendeleo endelevu. Na ya tatu ni kujenga uwezo kwa watendaji katika sekta husika kupitia mafunzo, vifaa na mifumo ya ufuatiliaji. Na nne ni kuwafikia wazazi na walezi kwa kutumia vyombo vya habari mbalimbali, midahalo ya kijamii na kampeni katika ngazi za shehia. Napenda kusisitiza kuwa kampeni hii ni ya wananchi na ni yetu sote. Wazazi, walezi, walimu, wanahabari, viongozi wa kijamii na vijana, sote tunao wajibu wa kulinda na kuendeleza haki za watoto wetu kama ambavyo zimeainishwa kwenye sheria mbalimbali za hapa nchini, mikataba ya kikanda na ya kimataifa. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nahitimisha hotuba yangu kwa kuhimiza kuwa leo tunapozindua kampeni hii ni muhimu tukumbuke kuwa mafanikio yake hayatajengwa kwa hotuba wala kauli, bali kwa vitendo vya kila siku. Kwa kushirikiana, tunaweza kubadili Zanzibar kuwa mahali salama pa mtoto kukua, kujifunza, kucheza na kutimiza ndoto zake kubwa. Nitumie fursa hii kutoa wito maalum kwa sekta binafsi na mashirika ya maendeleo kuendeleza ushirikiano wao katika uwekezaji wa awali kwa mtoto. Kwa hakika hii si haki ya serikali peke yake, kazi ya serikali peke yake, bali ni dhamira ya pamoja kama taifa.
viongozi mbalimbali wa serikali wakapata nafasi ya kuzungumza katika uzinduzi huo.
Naomba nikiri kwa dhati kabisa kwa uongozi na moyo wako wa kujitolea kuhakikisha kila mtoto wa Zanzibar anapata mwanzo bora wa maisha, na mfano wa kweli kabisa umeonyesha mfano wa mshikamano, upendo wa kweli kwa watoto wa taifa letu, jambo ambalo linatia hamasa kubwa kwa wote tunahusika na afya malezi na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, utafiti wa kisayansi na uzoefu wa kitaifa na kimataifa vinaonyesha bayana kuwa miaka ya mwanzo ya maisha ya mtoto ndio msingi wa afya, akili bora au nzuri na utu wa mtu mzima baadaye. Tukiimarisha vizuri, tunapata kizazi chenye afya njema, ubunifu na maadili mema. Lakini tukiacha ikawa dhaifu, tunakabiliwa na changamoto za kiafya, changamoto za kielimu na kimaadili.
Kwetu sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, watoto ndiyo mboni yetu, watoto ndiyo hazina na rasilimali kuu ya taifa letu. Na tunaposema mtoto ni mboni, mtoto ni hazina, basi naomba tufahamu kwamba unaposema mboni na hazina ni vitu vyenye thamani kubwa sana. Kama ilivyo thamani ya mboni ya jicho lako, basi ndivyo ilivyo thamani ya mtoto huyu. Kama ilivyo hazina ambavyo unaitunza ukaitia maloka mengi, basi ndivyo ilivyo hazina ya mtoto wetu huyu. Kwa hiyo kwetu sisi ni thamani kubwa ambayo haipimiki kwa maisha ya jamii na taifa letu hili.
Uzinduzi huu wa kampeni ya malezi na makuzi ya maendeleo ya awali ya mtoto wa Zanzibar inahusisha sekta mbalimbali ikiwemo sekta inayoongoza sekta ya kilimo ambayo ni moja ya muhimili mkuu wa makuzi ya awali ya mtoto kuanzia akiweko tumboni hadi kuzaliwa kwake. Mtoto ili kukua vizuri anahitaji apate chakula kilicho bora na salama. Sekta hii ya kilimo ndio shughuli yake muhimu ambayo ni shughuli yake kuu ya uzalishaji wa upatikanaji wa chakula hapa nchini.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inatambua kuwa miaka ya awali ya mtoto huanza kwa kuzaliwa hadi umri wake wa kuanza skuli ndiyo msingi wa maendeleo yake yote ya baadaye. Hivyo wizara imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila mtoto anapata huduma bora na malezi na makuzi kupitia utekelezaji wa programu za elimu ya maandalizi katika skuli zetu za serikali na binafsi.
Kwa niaba ya uongozi wa ZPDB naomba nifikishe salamu za kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kuweka kipaumbele malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto Zanzibar. Mheshimiwa Rais aliliona kama ni jambo muhimu kutokana na tunachokifahamu kwamba mtoto ndo dira ya maendeleo ya nchi yetu kwa siku zijazo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tunatoa pongezi kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na Wizara ya Afya ambazo zimekutana na kuunda kamati ya uongozi ya ECD Zanzibar. Wajumbe wa ECD Technical Working Group wanapongeza muundo wa utawala wa ECD unaoundwa na kamati ya uongozi, kikosi kazi na Technical Working Group. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, wakati wa mabadiliko ni sasa na yanaanza na sisi kwa pamoja. Sisi na chachu ya mabadiliko haya umuhimu tunaweza kubadilisha maisha. Kwa kumalizia, UNICEF na washirika wengine wa maendeleo wanaounda ECD Technical Working Group wako tayari kuendelea kufanya kazi pamoja na serikali na washiriki ili kutimiza mahitaji ya jumla ya kila mtoto.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi Imeanzisha programu jumuishi ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto, yani Zanzibar Multisectoral Early Childhood Development Program mwaka 2024. Programu hii ni matokeo ya mshikamano wa kitaifa wa kuhakikisha kila mtoto wa Zanzibar anakuwa katika mwelekeo sahihi ifikapo mwaka 2030. Kwa sasa programu hii inaratibiwa na Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utengaji Serikalini, yani ZPDB, na inatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo. Programu hii pia inaongozwa na Steering Committee ambayo ina waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu wa sekta nilizozitaja awali.
Mkurugenzi kutoka D3 Hana Mikidadi na afisa program D3 Stephen John Africa wanaelezea jinsi wanavyofanya kazi kwa kushirikiana na serikali kuhusiana mambo ya jamii na watoto.
Mimi naitwa Hana Makerick Mikidadi, mimi ni mkurugenzi ya D3. D3 ni shirika tulifanya kazi hapa Zanzibar zaidi miaka 15 pamoja na serikali kuhusu mambo ya afya, mambo ya jamii na pia mambo ya watoto. Na leo kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu naona Mama Mwinyi anakaa pamoja na wizara nne na wote wanaweka watoto kwanza. Na ikiwa tutaweka watoto kwanza, kesho tutapata maendeleo. So kwa kweli leo nimefurahi sana.
DT ni kifupi cha neno D ni decision tree. Yaani tunaamini kwamba maamuzi lazima mkae chini muweze kuamua na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa na tija kwenye jamii. Hasa DT kwa hapa Zanzibar, kama alivyoelezea mkurugenzi kwamba lipo hapa Zanzibar kwa takriban miaka 15 likisaidia jamii ya Zanzibar, kwa maana kwamba kupitia Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla, hasa katika shughuli za kiafya, kwa maana kwamba mradi unaitwa Jamii ni Afya, ambao huo mradi unalenga huduma za uzazi na afya ya mtoto, lakini pamoja na masuala ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa ujumla wake, kwa sababu malezi na makuzi ya awali ya mtoto yanalenga katika maeneo makubwa matano: eneo la afya, kwa maana afya bora, eneo la lishe, lishe toshelevu, eneo la nafasi za ujifunzaji kwa watoto tunasema early learning, eneo la malezi yenye mwitikio kwa watoto, lakini kuna eneo la ulinzi na usalama. Haya maeneo yote matano maanake ndio ambayo tunayazungumzia tunapozungumzia masuala ya malezi na makuzi ya awali na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo shirika la DT amekuwa ni mdau mkubwa sana katika kusaidia katika maeneo haya, kwa maana kwamba tunaanzia kwenye ngazi ya jamii. Kule kwenye jamii kuna watoa huduma ambao wamechaguliwa na jamii yenyewe, tunaita wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ambao hapo awali walikuwa wanaitwa CHV, lakini kwa sasa kwa sababu wame upgrade masomo yao wanaitwa Community Health Workers CHW, ambao mmewaona wako hapa wote hawa, karibu asilimia kubwa ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii CHW, ambao ndio wamekuwa msingi mkubwa katika utoaji wa elimu ya afya kwa mama, afya ya mama na mtoto, pamoja na huduma za malezi na makuzi kwa watoto kwa hapa Zanzibar kupitia mradi wa Jamii ni Afya, ambao ndio huo tunashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba jamii ya Zanzibar inakuwa na afya bora, lakini inajenga kizazi ambacho kitakao kuja kutengeneza taifa bora baadaye.
Raya Msabah Ali ni CHW kutoka shehia ya Mwanakwerekwe ambaye amepata tunzo kwa jitihada yake katika kufanya kazi yake katika jamii kama hapa anavyosema.
Nimepata tunzo hii, kwanza nashukuru sana kwa kupata tunzo hii. Pia natoa shukrani zangu za dhati kwa mlezi wangu Bi Amina, ndio alionipa nafasi hii kwenda kuipata kwa ajili ya kuipata tunzo hii. Nashukuru sana. Pia nimefurahi sana kupata tunzo hii. Tunzo hii nimepata kwa ajili ya kazi ngumu niliyoifanya. Nilipitia kurekodi video za makuzi na malezi ambayo kwamba tumeziona hapa, baadhi zimeoneshwa. Nafurahi sana kwanza kwa kazi yangu nzuri niliyoifanya na naipenda sana kazi yangu. Elimu yangu kubwa ninaitoa kwa jamii au kwa walezi au kwa kina mama wenzangu, kwanza kuwalea watoto wetu katika malezi yaliyo bora, kuwalea watoto wetu katika mapenzi, Kuwalea watoto wetu katika imani ili kuwaonesha upendo ulio bora, kuwapa malezi yaliyo bora ili wajisikie wako huru na wajisikie na furaha katika malezi yao na makuzi yao. Pia napenda kutoa mchango wangu au napenda kutoa elimu yangu kwa kina mama wenzangu kuwalea watoto wetu katika mapenzi na kuwapa mahitaji yao yote muhimu wanayostahili kupata, ikiwemo elimu, afya na malezi bora.
Uzinduzi huo wa kampeni ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto Zanzibar utaleta tija nzuri ya mabadiliko kwa watoto katika malezi ambayo jamii itashikamana kuweza hata kuliondosha tatizo la udhalilishaji kwa watoto. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka mnara wa kumbukumbu Mwembe Kisonge kisiwani Zanzibar, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.